Vyama vya kisiasa vitakavyopata kura nyingi zaidi kwenye uchaguzi mkuu vitakuwa na nafasi zaidi za uteuzi wa wanachama wa mabunge ya kaunti ikiwa mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 utapitishwa. Mswada huo unaodhaminiwa na wale wanaounga mkono ripoti ya jopo la maridhiano BBI unapendekeza kubadilishwa kwa utaratibu wa uteuzi wa wawakilishi ambapo hautajikita kwenye viti ambavyo chama husika kimeshinda bali kwenye kura zilizopatikana kwenye uchaguzi mkuu. Kevin Wachira anaangazia baadhi ya mapendekezo ya mswada huo.
Aya ya 45 ya mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 inapendekeza marekebisho ya ibara ya 177 ya katiba kuhusu wanachama wa mbunge ya kaunti. Kwa sasa, viti maalum kwenye mabunge ya kaunti hujazwa kupitia uteuzi wa wanachama wa vyama vya kisiasa kwa kuzingatia idadi ya viti vyama husika ilivyoshinda kwenye uchaguzi mkuu katika kila kaunti. Aya ya 45b inapania kuhakikisha kwamba nafasi hizo zinatolewa kwa watu waliowania nyadhifa mbalimbali, huku wale waliopata idadi kubwa zaidi ya kura wakipewa kipaumbele. Aidha, mswada huo unapania kuwapatia wapiga kura au chama husika uwezo wa kumtimua mwakilishi wadi kabla ya kumalizika kwa mhula wake. Aidha, mswada huo unataka kuainisha mhula wa mabunge ya kaunti na uchaguzi mkuu, bali na kupendekeza kwamba muda wa uteuzi wa viti maalum unafaa kukamilika baada ya miaka 10, ikikadiriwa kwamba hatua za usawazishaji kijinsia zinafaa kuwekwa mipaka. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.